Washa kamera mshenzi wewe.
Ngoja jitie filter dada, nataka niingie bila filter. Oh, kuweza.
Ha, lazima uweke filter, si uje na wewe mjuso wako. Mbona wewe chamu mzuri tu?
Ah, sura yenyewe mbaya ikavuzi la ng'ombe.
Kwani ulijaribu kupaka mkorogo kwa dunda au imekuwaje?
Na, yani Rich udugu wangu, acha tu.
Ha, unanishtua? Mbona nitisha?
Mikorogo yetu ya bei rahisi, si unajua Esther Clara sijui nini. Mambo lele lele.
Washa kamera yako. Haya, washa kamera sasa. Ndio tuzungumze.
Ah, okay. Clarky. Haya, niambie Rich.
Poa za siku.
Fresh za kupoteana Rich.
Hivi Chani, nikuulize kitu. Mara ya mwisho umeshika mic ni lini?
Niambie Rich wangu.
Ukahutubia bunge.
Kitambo.
Muda gani uli Jamani, sasa haya tunaongea kwa kodi. Sasa we kama hujui, kama wewe sio mbongo basi utajijua. Ulihutubia kwa muda gani? Ulihutubia ya Rabbi. Ulihutubia bunge kwa muda gani?
Kitambo sana Rich. Si unajua tena. Alafu siku hizi sipendelei sana.
Ulihutubia kwa muda gani?
Wiki kama hapa katikati kama wiki mbili hivi. Amazing.
Ndio ulihutubia bunge?
Eh, nilihutubia bunge. Ah, nilijua kuisugua hapo bunge. Rich, yani ukitoka hapo kwenda
Kwa hiyo uone hapa kuna uwepo wako kurudi bungeni au?
hapana, Rich mara ya mwisho na kwenda kushika maiki, ile maiki Rich ilikuwa kubwa alafu nene. Rich sikuwekwa sawa cha mkundu ukalainika. Rich ilipelekwa hivyo hivyo.
Kwani huko pako kiyoyozi?
Oh, Rich yule mtu wa roho mbaya sana.
Alikuwa kabila gani?
Alikuwa Msukuma mwenye barikiwa wana madodo.
Wa wapi? Wa Shinyanga ama wa Mwanza?
Ndugu yangu yule ni wa Mwanza, tena Mwanza yule ambaye anakula ndonga, yani ugali uliokomaa, swala chipsi, ugali uliokomaa, maana kitu yani Rich, wajua mboo ina ngozi laini, lakini yake sio laini.
Ulimpikia dona, ulimpikia dona.
Rich imekomaa.
Kumbe mbozi inakuwa na ngozi laini. Mimi sijui.
Oh, Rich, kwani wewe yako umekata?
Msikilizaji wangu, nimejikuta tabasamu hilo swali nyie. Nikapiga funda kwanza ndo nijibu swali hilo. Chamu kwanza umeniuliza hivyo.
Ah, sasa hivi naona Rich unasuka nywele udugu wangu. Naona sasa hivi una mambo ambayo ni yamekuwa wote, unajua tena Rich. Kwa hiyo lazima niulize, au pengine ushakata, maana zile keka zako za kusimama kuonyesha madudu sasa hivi sikuoni. Sikuoni Rich ukionyesha midudu
Nikatabasamu, nikapiga funda tena.
au kwa raha zako.
Sasa hivi unaishi na nani?
Niko peke yangu Rich, alafu sasa hivi niko single nauguza mkundu.
Kwani ulipata majeraha? Alikuchana ama una kibawasiri?
Sawa. Kibawasiri sina ila linchana.
Alivaa mpira ama aliingia nyama kwa nyama?
Nyama kwa nyama
Alikumwagia ndani?
kama kawaida.
Ulijisikiaje?
Hivyo hivyo Rich.
Mbona unaongea kwa hisia? Alikufurahisha au?
Hakunifurahisha hivyo hivyo, si unajua Rich, wajua Rich narekodiwa. Rich kesho asubuhi nikiamka niko huko.
Utakuwa wapi?
Rich kesho nikiamka eh?
Tutakuwa wapi tukiamka?
Niko huko hewani. Yaani na trend mimi kesho. Richi.
Hewani kufanya nini? Hewani ukiwa alikuwa huyo mwanaume alikuwa ni star ama alikuwa ni mtu wa kawaida?
Ah, ah,
Alikuwa star ama alikuwa mtu wa kawaida?
Star.
Ni msanii wa Bongo Movie ama Bongo Flava?
Richi, mbona ifanye interview?
That's kufanya interview. Naomba tu, unaona? Naomba tu niambie herufi moja ya jina lake. Kama inaanza na J ama inaanza na D ama inaanza na A ama inaanza na R hivyo.
Jina yake ni Richi. Richi wewe watafutia kesi Richi.
No, nataka tu no, nataka herufi moja tu, mimi nitajiongeza kama mtu mzima.
Hey,
A.
yes.
Ha?
Amkundwa
Wewe unasemaje?
wempa mavuzi kwa mdomo, pua inanisaidia kuhema.
Ngoja kwanza. Wewe.
Richi.
Wewe unajua unanitisha, unasemaje? A.
Hivyo hivyo Richi. Hivyo hivyo Richi. Richi yule mtu wa mdudu mkubwa. Richi.
Lakini mbona hukumwambia kupatie pesa? Maana alifanya show juzi.
Kunipatia pesa alinipatia Richi, lakini sio nyingi sana kihivyo, maana dau ambalo nilikuwa nimempa akaniongezea kama 2% hivi, kwa hiyo pia haimfichi.
Lakini kwa nini usiishi naye? Sasa hivi anaishi peke yake.
Amna Richi, si unajua amna, si unajua tena.
Anaishi peke yake sasa hivi. Washenzi hapo kwenye comment section washaanza kujumulisha nani nukta. Yaani ngoja. Ngoja. Sio msanii mmoja hapa Tanzania naye anza na A. Kuna Alikiba, kuna nani sijui nani Aslay, kuna nini? Hiyo A inaanza na watu tofauti. So msiongee jambo tukajikuta mtandaoni alfajiri, koma. Wow. Ila ilikuwa nimekumisi mdogo wangu.
Sasa mimi nilikumisi sana Richi. Mambo lele lele.
Jamani.
Mambo lele lele.
Unajisikiaje sasa hivi?
Nimekutana na yeye Richi, najisikia amani, najisikia raha, I'm so happy.
Hivi Chamu, ukija hapa nyumbani Masaki, utanifanya nini? Tukiwa pamoja.
Richi nakutomba.
Ah, Chami uwezi.
Richi na dinda. Na nikikutomba na kutomba haswa.
Ah, we mshezi mwa.
Richi. Oh, sasa Richi kwa nini kudanganyi? Sikudanganyi, nakwambia Richi na dinda. Futi 9. Sikufichi Richi. Sikufichi Richi. Nakwambia. Richi unakataa sasa.
Chamu, usinijazie na ninzi. Niache.
Ah, sawa kama sawa, kataa sasa, nipe show. Nipe show.
Jamani, huaga tunaongea lugha ambayo inaeleweka. Nishasema kama wewe sio followers wangu, koma kutuma request upande live yangu, kwa sababu nitakublock. Sio followers wangu, achana na mimi kabisa. Wakati una join live, kuna nukta inakwambia kabisa follow the content creator ambaye ni Richiadore, kama dada kaka wa taifa ama dada wa taifa, mama wawili, yani maarufu kama mama wawili. Kwa sasa hivi na trend after nimejifungua mapacha wawili. Sawa. Kwa hiyo kama hujanifollow, na kuomba usijaribu kutuma request nikupandishe, maana utashushwa kichambo na block juu. Tena block ya tako. Tuendelee. Unajua ni kama watu sio uelewa eh?
Ila Richi una mambo. Ah.
Kweli ushenzi. Mambo
Poa baby Mwamvita, mambo
poa baby, kipenzi, niambie.
zatoka jana.
Nzuri love, sijui za kwako.
Mapacha wetu wamenyonya.
Wamenyonya sana na wamekunywa maziwa, wamepumzika.
Nimekumisi tu nikasema nipande nikusalimie nikuulize watoto wanaendeleaje.
Mmoja nilikuwa nimekumisi bwana, hatujaongea toka jana.
Si ukaniambia nikutumie namba we DM afu umekausha tu.
Ungetuma kwenye Instagram, ukituma TikTok, TikTok kuna DM nyingi waga napata tabu kufungua.
Aya basi nitatuma huko.
Yeah. Msalimie Chami.
Chami, hai.
Hai.
Mbona unaficha mdomo wewe?
Chami atalegeza sauti. We Chami, huyu ni mume wangu, koma kumlegezea sauti. Shenzi wewe. Ati hai. Huyu Chami mshenzi eh.
Chami mbona anadeka lakini akushindi wewe Richi wangu.
Mi mwenzio
We Chami we.
mi mwenzio nishaloa.
Chami Chami ni nani? Chami ulisema wewe ni kabila gani?
Na
Mchaga.
Chami ni Mchaga, Wachaga nasikia anazungusha huko.
anazungusha nini?
Kari.
Lakini si unajua mi target yangu wewe Richi wangu, angalia ulivyo mzuri. Yaani wewe Richi unavodeka wewe napata wivu, vijana wanapanda hapa wanawadekea Richi.
No bibi bwana, mimi kuku wako bwana, manati ya nini?
Mwamvita unazingua sana.
Mimi ndo Mwamvita kusaunasa, Mwamvita mautamu.
Mwamvita matako laini.
Mimi ndo aliye
Kuna yule msukuma umemdekea nimeumia.
yupi yule cheusi Mangara yule.
Nikasema da, ndio ndio.
Lakini ana mshepu yule, anaweza kuwa natiwa yule.
Yeah. Wanaume wa siku hizi wanajifanya wanapinga, oh, sijui wanapanda hapa wanakutukana tukana, wakati wenyewe wanapenda kutiwa vidole wasengi.
Wewe unajua hii nyie, kuna video ya mwanaume mmoja anatoka anaishi nani Goba. Niliona jana nilishtuka.
Mm,
Huyo mwanaume alikuwa ananipiga vita kipindi niko Canada, ananitukana. Sasa
mm,
alikutana na rafiki yangu.
mm.
Wewe, yani unaona ile mwanaume hadi anashika goti hivi, yani anakusaidia kwamba njia iko wazi, jinafasi baba, kura baba.
Akusaidia, anajiingiza mwenyewe vidole, anajiingiza mwenyewe.
Yani unaona, yani Chami mwanaume alimlaza chari hivi, alivyomlaza chari alishika magoti,
Yeah. Eh,
Mm-mm.
we jamani
nilishtuka,
We, lichi lichi, Mwamvita,
Richi, we Richi.
Mwamvita kwanza ukatabasamu.
mimi nikatabasamu. Wewe alishika magoti. Yani jamani, ngojeni niwaambie kwa wale ambao hamuelewi hiki kitu cha kushika magoti ni kumaanisha kwamba anakukaribisha.
Mm, mm. Ndio.
Shika sehemu yote unayoitaka. Umelazwa chali, umeshika goti. Yani magoti hivi umeyashikilia wewe na umelazwa chali.
Mm.
Ni kumaanisha hutaki umubane, hutaki yule jogoo afinyike. Yani umefungua njia.
Naelewa.
Nyie.
Mm.
Eh,
Yani hadi nilitabasamu ujue.
Chami anaonekana anapenda haya mambo. Chami, umemwona alivyocheka?
asante sana,
Yaani amesema wiki iliyopita alishika mic ya msanii alikuwa anahutubia bungeni Chami.
Nimemsikia eti Mike nene. Mm-mm.
asante.
Mi hata sikujua kama mic zina tofauti. Chami mshenzi. We Rich, washa video ni kuone, ni mara yako ya kwanza kupanda kwenye live yangu. Naomba washe kamera.
Okay, Richi.